Yes bana, mambo vipi mwanafamilia wa Captain Nyota TV? I hope uko good kabisa. Mimi natoka toa Captain Nyota, niko na K Amani, director wangu makini kabisa pale nyuma ya kamera. Jana nilikuahidi kwamba bana nitabidi nimtafute Bize, msanii ambaye bana huu bana ndo mwenye ngoma ambayo inaitwa Sukuma Dole ambayo alimshirikisha Mtalibani Halisi. Lakini baada ya mshikaji Mtalibani Halisi kutanguliza kionjo cha ngoma hii, wengi walihisi kabisa na wakajua kwamba bana hii kazi ni ya Mtalibani Halisi, ambavyo sivyo kabisa. Hii ngoma ni ya mshikaji ambaye niko naye sasa hivi, anaitwa Bize. Bize bana ni miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi anajituma sana. Tofauti na yeye ni kwamba jamaa amejaribu kutafuta kila namna kuhakikisha kwamba yes, hai watu wanatambua kipaji chake, wanasikiliza mziki wake. Leo hii niko naye maskani kwake hapa, nimemtokea mwamba, tupige story alafu tufanye mambo mengine. Inakuwaje mwanangu?
Fresh sana, niambie.
Kama kawa mzee.
Yeah, kabisa kabisa, mnyama.
Ududu. Bana nimekutafuta bana, ni siku za wiki katikati. Nashangaa huko jobu nini mwanangu? Mnategemea nini hapa Bamburi? Kuna jamaa Tanzania ameanza content anasema bana, kila siku tunakuona maskani unaishi vizuri, unaishi nyumba kali na hatukuoni ukienda kazi, tutakufuatilia. Vipi?
Yeah. Wajua kila mtu ana mishemishe zake za kumwingizia mtaji, so lazima tujitume, ndio hatutegemee mziki peke yake. Yeah, tuna issues kibao yani.
Au sio bana? Bize bana, unajua watu wengi wangetamani sana kusikia kuhusiana na project ambayo inaitwa Sukuma Dole, kama ilivyotanguliza kwamba wengi wanajua kwamba bana ni kazi ya Mtalibani Halisi, lakini kiuhalisia ni kwamba ni kazi yako. Na ulinipigia simu last week uniambia bana, oya, ni sawa bana, ngoma inapeta, lakini kiukweli ngoma yangu like watu hawani recognize kwamba mimi bana ndo mwenye ngoma. Naomba kidogo uweze kuzungumzia kuhusiana na Sukuma Dole, the way ambavyo ulipatana na Mtalibani, ni wewe ulimtafuta ama ni yeye, mkashirikiana, kazi ilikuwaje, project kuanzia recording mpaka sasa hivi mzee?
Ngoma ya Sukuma Dole ni project yangu mwenyewe. Nilimtafuta Mtalibani kwa sababu niligundua tukifanya kazi na yeye kazi inakuwa fresh sana yani. Yeah, alafu yani design huwa watu wanavyoichukulia huwaga mimi sifurahi. Unapata ngoma ni yangu mimi, lakini wale mapresenter wakienda kuizungumzia, mimi hata hawanieki kwenye kuzungumziwa katika hiyo ngoma, na ngoma ni ya kwangu mimi. Yeah.
Pole sana. Wewe unahisi kwa nini iko hivyo?
Sijajua sababu yani, mimi mwenyewe sielewi kabisa. Unapata hata picha kama tumepigwa mimi na Mtalibani au yule mwingine tumefanya naye kazi, hadi picha yangu inaondolewa kabisa, wanamwacha huyo ambaye nimemshirikisha yani. Naam.
Sawa. Mimi nahitaji kufahamu hata kwanza before nihitaji kufahamu gharama za ngoma na nini, lakini kwanza kuna kauli ilikuja hapo juzi kati kwamba hii Sana Shamba ni wave mpya kabisa ambayo imekuja na wasanii wake na wakaeka fence, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuingia hapo. Maana kwamba msanii mwingine akijifanya anaimba Sana Shamba ni kwamba basi anahitaji nguvu kubwa sana, lakini pia kupeta kama wanavyopeta hawa ambao wako ni kwamba itakuwa ni ngumu sana. Sasa list ikatolewa kwamba hii list ya Sana Shamba ambayo tayari wameshafunga hiyo wave, akawa ni Mtalibani Halisi, kuna Makamanda, MK, kuna Pelzy, vitu kama hivyo. Sasa wengine ndo wakawa wanafuatia ambao sasa na kina Bize ambao sasa bado hawajaingia shambani vizuri, akina Mapopo na kina Bobby C na wengine, yani ndo mko nje. Sasa sijui hii kauli uliichukuliaje, labda unahisi kwamba ndo sababu mpaka hawapati ile recognition ambayo unahisi kwamba yes I nahitaji kupata ile recognition. Unahisi shamba lishajaa wenyewe tayari na nyinyi ndo mko kwa fence mnahitaji kuingia shambani na kuna ugumu ama inakaaje?
Mi naweza sema ukifanya kitu kizuri lazima watu watapokea. Sema watangazaji haswa ndio waga wanatuficha hao ambao tunakuja, wanaweka wale waliotangulia. Ndio maana sisi hatujulikani vile. Ya, hata ukifanya kitu kizuri wanakuficha wewe, wanaweka wale waliotangulia yani, ambacho sio kitu fresh. Mtu kama hata unajua ukienda pale YouTube utaona kwamba hii ngoma ni ya mtu fulani, kamshirikisha mtu fulani, lakini watangazaji wakienda kufanya interview wanamuondoa mwenyewe, wanaweka yule aliyeshirikishwa. So mi huwa sijui mbona.
Okay.
Yeah.
Tutawafuatilia.
Sana sana.
Uliona mfano ambao ukakuuma sana?
Yeah, kuna
Ama sipo wataje media bana. Lakini wajua na sababu zao kwa nini walifanya hivyo. Sawa, bora kama uliona iko sawa tu, si ndio? Bora ngoma ni kali, fresh na inapeta sana. Mwanangu, Sukuma Dole kwanza. Ni lini mmefanya na session ilikuwaje baada ya kupatana na Mtalibani Halisi studio?
Sukuma Dole iko inakaribia wiki na siku kadhaa. Sukuma Dole ni project ambayo ilikuwa easy sana. Yaani tulienda studio, ngoma hata iliandikiwa pale pale studioni, ikaisha fresh. Naam.
Studio wapi pale?
Muzo Beat ndio alitengeza ngoma ya Sukuma Dole, na Muzo Beat anaelewa sana kwa sababu tumefanya naye kazi, anajua anahitaji nini na ni vipi anastahili kufanya. Naam.
Sure. Sa before tuzungumzie wasanii ambao umeweza kuwashirikisha Sana Shamba. Bana, Sukuma Dole ni moja kati ya ngoma ambazo zimezua gumzo sana kipindi ambapo ilikuwa inaachiliwa. Of course kulikuwa na sekeseke la ili bifu ya Makamanda na Mtalibani Halisi, na Sukuma Dole ilikuwa kwa imechukuliwa kama reply kwa Makamanda baada ya wao kutoa ngoma ambayo inaitwa Kipara, ambao pia mashabiki wengi walihisi kwamba bana washikaji wamemuimba Mtalibani mshikaji wako pale, sio? Na Sukuma Dole ikawa imechukuliwa kama ndo jibu la Mtalibani Halisi kwa Makamanda. Hii unaizungumziaje baada ya kuona hizi story mtandaoni?
Mi kikweli mi nilishangaa juu tukiwa studioni, mimi Mtalibani alisikiza verse yangu, alafu naye akasema wacha aweke alichowaza. So baada ya wiki, ilikuwa kama siku nne tunasema ngoma yetu yaja, nasikia pia kuna watu wanaandaa ngoma inaitwa Kipara. So ilikuwa tutoe mapema, sema timing ya kuachia ngoma ilipita kidogo, ilikuwa tutoe ngoma itoke sana. Wakati tunaenda kuupload ngoma tunaona Kipara ashatoka. So kusikiza Kipara tukaona ni kama maneno
Mlenga mwamba.
yana mlenga mwamba vile, japo ndio hivyo yani. Yeah.
So baada ya kuona kwamba mnahisi kwamba bana ngoma inamlenga Mtalibani Halisi, ndio maana mkaita ngoma iwe Sukuma Dole ama inakaaje, ama tayari jina lilikuwepo la ngoma?
Yaani ngoma tulirekodiwa kwanza sisi, na hiyo Sukuma Dole ni vibe.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo Sukuma Dole jamaa alikuwa anasukumia dole washikaji ama inakuwaje? Kwa sababu wewe sasa ndo mwenye ngoma pale, ama ilikuwa ni ngoma ambayo iko nje kabisa na mawazo ya mashabiki wengi?
Iko nje sana na mawazo ya mashabiki kwa sababu Sukuma Dole ni vibe. Yaani unajua ukitengeza kitu lazima uwaze hapo kati utafanyaje ili iwe na ladha zaidi. Naam, so nikawaza mwanzo chorus ni ya kwangu. Ya chorus ilikuwa idea ni yani vibe fulani tu.
Okay.
Naam.
Onyesha kidogo hebu chorus, kwa unajua kuna mtu labda chorus yako ya hajaipata pale na yeye anasukuma dole tu ya Mtalibani Halisi pale.
Au sio? Sukuma dole choma kitu nitembeze mpaka usiku, sukuma dole choma kitu nitembeze mpaka usiku, sukuma dole choma kitu, yo ndo bize huyo. Yeah.
Unyama sana, mliua sana jamaa, hongera.
Shukran, shukran.
Bana, idea zako za kuandika ngoma kwani huwa zatokea wapi?
Mimi waga nawaza maisha ya mtaa kwa sana, alafu na kuelimisha, waga napenda kuelimisha kidogo yani. Yes.
Sasa hapo ulielimisha nini hapo kwenye Sukuma Dole?
Yani sio kwenye Sukuma Dole, japo kwenye ngoma zingine pia.
Okay.
Yeah.
Wanaelekeza anacheka pale. Sasa Sukuma Dole pia inaelimisha fresh. Haina noma.
Mwanzo Sukuma Dole inaelimisha kweli kwa sababu ukisikiza verse yangu mimi, kuna marafiki unaweza kuwa nao, wewe ukadhani kwamba mko sawa, kumbe wanakutumia tu wafike wanakutaka kisha waende zao. Yeah, ni elimu hiyo.
Ndio maana unawasukumia dole watu kama hao.
Sana sana.
Au sio? Kuna washikaji ambao wanaleta pigo kama hizo kwenye maisha yako ama kwenye kazi yako.
Unajua muziki ni taswira, huenda haijanitokea mimi, lakini na uhakika kuna mtu ishamtokea.
Okay. Bana.
Naam, naam.
Nyama sana.
Yes.
Bana, kuna mengi anazungumza Mtalibani Halisi huko nje. Vipi kwenye studio session na Mtalibani Halisi, kufanya kazi na Mtalibani Halisi? How hectic is it? Ama kuna urahisi gani, vitu kama hivyo?
Mi tangia nianze kufanya kazi na Mtalibani sijaona issue yoyote. Ya tukiingia studio, mara mingi waga anafanya part yangu, alafu anaingia part yake. Akiingia anaua kama mnavyoona. Yeah.
Bana.
Kabisa.
Sema juzi Mwamba kaachia kazi nyingine hapa noma sana, Poison. Vipi unairate vipi ile kazi?
Ile kazi ni noma, mia mia ile.
Sure.
Kabisa.
Unahisi jamaa yani ile ni dawa tosha yani kwa Makamanda?
Sasa makamanda wenyewe ndio wanastahili wajiangalie, kuna vile wanaweza kuijibu ama wako fresh hivyo hivyo wametulizwa.
Au sio?
Yeah.
Haina noma bana. Unajua wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao nimeona kwamba unafanya collaborations sana na wasanii ambao Sana Shamba. Umefanya na Mtalibani, umefanya na PELZY, umefanya na bana Kamanda Bushi pale. Yeah, mimi nahitaji kufahamu kwenye hizi kazi zote, kwa nini umeamua kuwashirikisha hawa washikaji sana yani kwenye collaborations zako?
Ni kwa sababu mi pia husikiza miziki yao, alafu unaona wanafanya kazi nzuri, ndio maana pia kuna kitu nikieka pale inakuwa nzuri zaidi. Yeah.
Kwenye kufanya kazi na Kamanda Bushi, bana huyu ni miongoni mwa wasanii ambao wako kwenye kundi la makamanda. Ni kwa nini umefanya na huyu mmoja wakati tulitegemea labda utafanya na wote watatu, yani Brown na PDC pale? Ilikuwaje mpaka ukafanya na mmoja?
Nilikuwa nataka mmoja juu ingekuwa wote, hata verses zingekuwa nyingi, hata ikachanganya. Yaani nyimbo ikiimbwa na watu wawili waga iko sawa sana.
Lakini si collab zipo za wasanii wengi ambao ni makundi bro.
Lakini nilitaka iwe hivyo yani. Yeah.
Sema kweli mimi nilisikia tetesi kwamba ulishindwa kufika dau la malipo pale.
Amna, wenyewe wanasema kwamba kwa watu wote washafanya nao kazi, Biza aliwatreat fresh sana. Yeah.
Una treat fresh?
Yeah, kabisa ni. Wenyewe ukiwapata unaweza ukawauliza.
Na ni kwa nini pale kwenye wale watatu kaamua Bushi na sio PDC wala sio Brown?
Bushi PDC amefanya kolabo na watu wengi tu, na nikaonelea pia nani akipewa chance Kamanda Bushi aonyeshe pia akiwa kwenye kolabo ana uwezo upi. Naam.
Haya, PDC amefanya collab na wengine, Brown vipi naye?
Brown pia tutamtafuta muda wake ukifika, yuko vizuri sana yule dogo.
Okay.
Yeah.
Na wasanii wote hizi collab ni wewe mwenyewe unazitafuta ama labda una uongozi wako?
Mi sina management, mimi ndio mimi kama mimi. Yeah, nawaza vipi tukifanya kazi na fulani itakuwaje, alafu tunafanya kazi kweli. Naam.
Yaani wewe unaiga njia za Mtalibani halisi, yani no management au?
Sio kuiga, ni ile yani naona nikiwa peke yangu, sio eti ni fresh kufanya kazi peke yako, lakini sana sana ukiwa peke yako unaweza ukafanya uamuzi wowote unaotaka. Yeah.
Sawa. Wasanii wote sasa hivi ukiwaweka mezani, yani ukiweka kwenye mizani, sio mezani, kwenye mizani vitu kama hivyo, unahisi ni nani ambaye labda ndo yani unaweza kuua zaidi ukifanya naye kazi?
Wasanii wote. Mimi juu sijafanya na wengine, nikifanya na Mtalibani naona iko sawa.
Iko best. Vipi PELZY?
Sijui niseme ama niache.
Ah, sema mwanangu.
Wajua kuna wasanii wengine ukifanya nao kazi, yaani wanafanya tu kwa ajili wamefanya, iishe, eti wamekutilia verse, mmeshoot, hata shoot yenyewe huwaga ni balaa. Wanazingua sana yani. Lakini Mtalibani kulivile nimefanya naye kazi, ngoma anasukuma kama ya kwake yani.
Sure.
Ya, ndio kitu ambacho mimi nimekipenda na Mtalibani, lakini hawa wengine yani sikupenda tu. Ile ukweli ubaki ukweli. Sikupenda walivyofanya. Mwanzo ukiangalia video ya Bendera ilishutiwa mara mbili. Tulienda lokesheni tukashuti video ya kwanza, ambapo tulienda lokesheni tukapa, unajua pale unalipia, unaambiwa muda fulani uje kufanya nini, kushuti. So tulivyoenda shuti tukaambiwa hii mida bosi mwenye eneo amesema hataki kelele, tuje baadaye. Tukaelewana nao akasema full. Tukasema mida fulani turudi tushuti. Hiyo mida kuwapigia, hawashiki simu, hawashiki simu, kisha baadaye anasema oya wacha tushuti kesho. Hiyo kesho kufika tena simu hawashiki. Alafu tena baadaye wanakuelekeza tukutane maeneo. Hayo maeneo hawaji.
Hawa wasanii sasa.
Hawaji, hawaku.
Unazungumzia PELZY hapa.
Nazungumzia PELZY na Kamanda Bushi kwa sababu hao ndio tulifanya nao kazi. So hawakutokea kabisa. Ambapo ujue hiyo video ilikuwa ishalipiwa, vifaa vimelipiwa, location imelipiwa.
Kuna wale wengine.
Yeah, so gari imewekwa mafuta pia paka pale location.
Ishakodishwa.
Hizo hela za mwanzo zikaenda. Mimi nikasema wacha tutoe visualizer nini, na ujue video ni gharama, sio hela ndogo hiyo. Hiyo ni round 1 ikaisha. Round 2 nikaona mashabiki wanataka wahusika waliofanya collab pia waonekane kwenye video.
Ikabidi nimewatafuta, jue tena hiyo ni gharama. Sasa kuwatafuta pia wakaongeza demand, mimi nikasema hivyo hivyo nimalize yaishe tu, japo sikufurahia ile ukweli. Yeah. Baada ya kushuti pia hawakusukuma goma vile.
Au kusukuma?
Hawakusukuma goma kabisa.
Makubaliano yalikuwa vipi kwani?
Makubaliano tukifanya kazi unafaa kuposti angalau ufanye challenge kitu kama hiyo, ambapo mimi sikuona support ile kutoka kwao kabisa.
Demand ambazo nazungumzia ni demand gani?
Walikuwa wanataka mavazi, but mavazi yalivyoletwa wakayakataa, wakasema tuende dukani wachague wenyewe. Nikasema isiwe kesi, tukaenda dukani wakachagua, kila mmoja akaridhika. Tukamaliza na tukamaliza kushuti kama mlivyoona video ilitoka nini. Yeah.
Na hizo nguo ulikuwa unalipia ama ni za kukodi tu?
Ni za kabisa, yani ukimaliza unachukua kabisa, ni ya kwako.
Ukazilipia wewe?
Naam.
Kwa hivyo hapo tunazungumzia kazi ya bendera pale. Kwa hivyo iligharimu kama ngapi kuanzia hapo baada ya kwanza, mara ya kwanza yani kuona hawaji kwenye set na nini, gharama zikaenda, alafu baadaye ukaja ukashoot visualizer na baadaye ukashoot official kwa sababu mashabiki walihitaji ufanye official music video. Gharama zote zilikucost kama ngapi?
Kwa video zote mbili.
Bendera na nini na gani nyingine?
Yani hizo video visualizer na official ilichukua almost 100,000. Ile ukweli kabisa ilichukua 100,000 na ilichukua, yeah.
Da. Mbona unahisi kwa hivyo? Ulijaribu kwa kuzungumzisha yani like kwa nini wana react hivyo?
Ilibidi nipotezee. Mimi si mtu wa kufuatilia mambo sana. Yeah, mi unajua Mwenyezi Mungu ametuumba kila mtu na akili yake. Ukiangalia kitu utajua kwamba hii njia inapanda, hii inabeta. So unachagua mwenyewe.
Bushi pia naye akakufanyia hivyo hivyo.
Yeah, Bushi ndo kabisa yani. Heri PLZ aliposti mara mbili tatu, lakini Kamanda Bushi urongo yani. Mi hata nilimpigia simu, oya vipi sukuma ngoma bana. Hakuna, hata alikuwa ajibu tena.
Ukimpigia anasemaje?
Mara ya kwanza alikuwa anaongea fresh. Mara ya kwanza alikuwa anaongea fresh. Ola goma tutasukuma nini, lakini baada ya ngoma kufanyika hakuendelea na mawasiliano pia akakata.
Ama kwa vile iko kwenye uongozi labda ika management ndo ilikataa afanye hicho kitu.
So sitaelewa kwa sababu hakuniambia mwenyewe, hakunieleza kwamba kulitokea hivi na vile. Yeye alinyamaza, hata simu alikataa kushika.
Ukifanya collab na msanii hivi huwa makubaliano mnaandika chini au ni kuzungumza tu hivi? Kishikaji.
Mimi sikuandika kimimi, niliona ni watu ambao sisi ni vijana tunapeleka nini career yetu mbele, so tunaweza tukaongea akanielewa, unaelewa. So hivyo ndivyo tuliongea, makubaliano yale tuliyoyafanya mimi nilitimiza kiupande wangu, so upande wa kwao ndio kidogo mimi sikuona support.
Sure.
Yeah.
So right now una ujumbe gani kwa wasanii kama hawa ambao unawashirikisha vizuri kwenye kazi, unatimiza bana mahitaji yao, lakini baadaye wanazengua mzee?
Mi sina neno kwa mi nitasema hivyo hivyo. Kuna kesho, kuna leo, kuna kesho. Yeah.
Tokea uanze kufanya hizi collab unahisi kwamba zimetimiza malengo yako vile ambavyo unahitaji au labda bado unahitaji kutia nguvu zaidi na nini? Kwa sababu umefanya collab sana. Tanzania tukuite Rayvanny. Rayvanny yeye bana ni msee wa makolabo mzee.
No. Mimi naweza sema kwamba hii collabo imenifikisha mahali, na japo ninataka nifike mbali zaidi, na sio collabo tu ndio itanifikisha mahali. Hata ukisikiza ngoma yangu hizo hizo collabo, kipande ambacho nimetia unasema kweli hapa kuna kitu. Yeah. Yaani collabo nimefanya pia wao inawasogeza mahali, sio collabo tu. Yeah, kuna manufaa pia kwao. Yeah.
Tokea pia ufanye hizo collab, vipi kuhusiana na shows? Ushaipata calls za shows na nini ama inakaaje bado?
Yeah, kuna show ilikuwa nipige mahali but sijasikia tena, ninasubiri majibu bado sijaambiwa.
Okay.
Japo nimeenda nikafanya show ile 10 over 10 KTN. Yeah.
Umeingia 10 over 10 kabisa.
Yeah, nimeingia 10 over 10 tukapiga show.
KTN pia hivyo hivyo. Naam.
Mnyama sana.
Sana sana.
Kuna kauli kwamba Mtalibani ni mtata sana kwenye kufanya kazi hapa. Vipi kwako wewe?
Si mtata, ni vile mtaelewana. Yeah.
Kwenye set na nini, nasikia akiwa kwenye kazi yuko serious sana kabisa kiasi cha kuwa yani hapendi kabisa pia kuwa na yani na ukaribu fulani hivi na mademu yani. Vipi hizi story? Zisikia chini ya maji tu mwanangu, inakaaje?
Yeah, yani Mtalibani ni mtu yuko serious, yani kulingana alivyotaka jina. Yeye kama Mtalibani, vitu anavyofanya kama Mtalibani kwenye mziki, ndivyo anavyotaka vionekane kwenye mitandao. Yeah.
Unazungumzia the real hip hop.
Yes. Yani ni msanii ambayo kama ni shoot, hapendi mambo za kidadadada kushikana pale. Anataka kama anapiga kazi, anapiga ile kikabisa, yani hip hop kweli yani.
Okay.
Yeah.
Na unaona iko sawa ama fresh tu washikaji na mademu full?
Kimimi naweza sema kila mtu anafanya kitu ambacho anahisi yuko sawa nacho. Yeah.
Wewe kwani kwako iko vipi?
Kwangu mimi full, yani mimi sioni jambo kwa sababu hatufanyi kitu, ni kujaribu kufikishia watazamaji kitu kizuri.
Wadada.
Yeah, kuna watu, kuna mida watu, kuna siku fulani tumeshoot goma bila mademu, hiyo bendera. Kuna mtu alisema bana, vipi shoot bila mademu? Naelewa. So kuna watu ambao wanapenda kuona mademu, so ndio maana tukasema pia mademu wawepo kwa sababu kuna watu wanapenda. Yeah.
So chenye hapendi kabisa Mtalibani kwenye seti na mademu huwa ni nini?
Yaani hapendi kushikwashikwa. Yeah.
Kwani lakini unapenda kushikwa shikwa?
Sio eti napenda, mimi nafanya ili mtu shabiki fulani kule nje apate furaha, unaelewa? Yeah.
Hizo ni step za love song, sio?
Yaani kila kitu kinaeleza hisia fulani kulingana na ngoma. Yeah.
Unajua ukizungumza hicho kitu kwenye bifu lake na Makamanda, kuna ile video ilitembea Makamanda akionekana akipigwa makeup bana, vipi ile nayo ni nje ya misingi ya hip hop ama kwako unaichukuliaje? Je, ni sawa kwa msanii wa hip hop kufanyiwa makeup ama inakaaje kwako wewe?
Kwangu mimi mtoto wa kiume na makeup haifai kabisa. Yeah.
Kwa hivyo Makamanda vipi?
Kulingana na wao sijui waliwaza nini, lakini mtoto wa kiume kujipaka makeup, unabugi bana. Unabugi.
Ushaikuwa unaenda video shoot alafu director akakwambia bana, tunahitaji tukupake makeup?
Hiyo siwezi msikiza. Mimi hata kuna mavazi nikipewa kwenye shoot siwezi vaa. Yeah.
Kama vazi la aina gani ile?
Kama kuna zile nguo fulani za kizamani zamani, hizo huwa sivai. Yeah.
Yaani hip hop kama ni hip hop basi hip hop kweli, heri ngumi kuliko mapenzi kwenye hip hop.
Kabisa. Yeah.
Mbaya mzee wangu. Oe, bize. Sasa hivi bana, next project ni gani mwanangu?
Tayari nimeandika nyimbo nusu. So nawaza labda nimshirikishe mtu ama nipige peke yangu. Yeah.
Sasa wewe mwanangu unataka kuchukua mkondo toa makolabo, kolabo mwanzo mwisho.
Kama kitu kizuri, mi sioni tatizo. Unajua nia yetu ni kufanya mashabiki wa enjoy sana yani. Yeah, kufanya collab sio issue. Muhimu ni kuwa mashabiki wa enjoy yani. Yeah.
Sasa ukiachana na hayo yote, unahisi kero nyingine ambayo ipo kwenye muziki wa sasa hivi ni gani kwenye hii industry?
Mi sijaona tatizo. Yani ni mtu apambane kama yeye. Ya juu kusema kweli ukiwa na fulusi kila kitu fuli. Ukiwa hauna utaona tabu hadi utasema au mziki ni mgumu, lakini ukiwa na fulusi mambo yatatiki tu kwa muda. Lakini
Fulusi liko kwako?
mi sisemi kwamba nina fulusi, lakini siko vibaya vile. Yeah.
Unajua ukizungumzia story na fulusi bana, kuna kauli juzi nilisikia bana, eti wasanii wa Sana Shamba sasa hivi oh, mnavimba sana mangoma nini na nini, lakini ukiombwa hata 500 inakuwa ni balaa mzee.
Hiyo si kweli kwa sababu ukiangalia video yetu ni gharama tayari. Hiyo ni kukudhihirishia tosha kwamba hela ipo. Yeah.
Kwa hivyo yule anasema kwamba bana, ukipigiwa simu sasa hivi uombe 500 inakuwa ni shida, inakaaje? Unahisi kwa nini amezungumza hivyo?
Mimi naweza sema ana wivu, hapendi kuona watu wakiendelea.
Kabisa yani.
Dogo Rich.
Huyo huyo Dogo Rich, mimi namwambia kwamba aache wivu, tusapotiane. Mziki wa kwetu ni wa, yani ukiona mtu kutoka kwetu akiinuka, anawakilisha mtaa mzima. Kwa hivyo tunafaa kusapoti bila ubaguzi. Kikitoka tu kwetu tunasapoti kwa umoja, tuifikishe international. Yeah.
Jamaa alihiti kutokea zama hizo mpaka sasa hivi ana fight kuwa relevant kwenye game. Unahisi iko sawa kwa wasanii kama wale ambao walihiti kutokea before, ama wapishe tu wave iendelee na wao wafanye mambo mengine?
Inafaa wapishe, ikiwezekana pia watengeze label, wasapoti wasanii kabisa. Hiyo ndio heshima ya kweli. Lakini wewe ni baba lakini unang'ang'ania tonge na watoto wako, haifai.
Wakishindwa kutengeneza lebo wafanye nini kingine?
Wasapoti tu, yani kusapoti. Kama wakiona goma la msanii wanaposti na kusema maneno ya kufanya watu watuchukulie kwa mtazamo mzuri. Sasa kusema kwamba msanii hana sijui hela, hiyo ni kumaanisha nini?
Na wewe ukiangalia hivi, wewe mshikaji Dogo Rich ana hela, unaye ukimwomba 500 itakuwaje?
Dogo Rich mwenyewe hayupo anavyosema. Yes, hayupo anavyosema.
Hayupo. Una namba yake?
Bado sijawasiliana.
Hauna namba yake? Nikupe namba yake alafu jifanye wewe ni shabiki umuombe 500 tuone kama anayo.
Kabisa, itapendeza. Yeah.
Hii lazima tuifanye hapa. Yes, alisema washikaji hawana hela. Hai hapa hii ya pili. Sije nikaisoma hapa loud alafu wakaichukua nini?
Mashabiki waombe hela. Inafaa mashabiki wachukue, mimi naweza sema mashabiki wanafaa wachukue namba yake, apigiwe yeye, aombwe hela pia yeye.
Ombe hela. Hiyo namba pili hiyo. Aombwe sasa. Sasa kuna mtu ambaye amefanya, mimi nataka umpigie hapa ndio baadaye aone hii video mzee.
Bana, itapendeza. Yeah, ile ukweli watu waache wivu. Kizuri ni kizuri, tukipe support kabisa. Yo, inakuwaje?
Safi.
Mimi ni shabiki yako sana hivi.
Ah,
Yeah, mimi nakutambua sana sana sana.
aminia mzee.
Yeah, kuna vile nimekwama, nilikuwa naomba 100 tu yani nifike masehemu vile.
Ah,
Yeah.
shabiki waitwa nani sasa?
Mimi naitwa John mimi.
Na namba yangu ulitoa wapi? Maana haiko Facebook.
Niliomba tu, niliomba. Kunajua mimi napenda wasanii sana, nafuatiliaga, so nikapata msanii mmoja.
Kupatia namba hata ni confirm kutoka kwa Sadi kama ni yeye kweli umeniambia. Kusaidika utasaidika ndugu yangu. I want to confirm kweli ni kweli. Basi unasaidika. Mbona wewe mwenye msaada anaweka masharti? Ule una mwenye msaada anaweka masharti kweli? Ana mtu anataka msaada afu ananiwekea mimi masharti.
No, sio mashariti, ni ile kwamba niko na emergency yani, nakukubali sana.
Basi.
Unajua we tangia ukiimba zile goma za nakubali sana. Na una raha, unakumbuka na una raha ilihiti sana.
Basi wacha ni
Yani mimi ni wa enzi hizo bado nakukubali.
Basi usiwaze kakangu. Wacha ni confirm kutoka kwa mshikaji.
Basi ona nirushie hata susu alafu niungeunge hivi.
Haya, haina noma.
Sawa, nirushie ama?
Ah, ndugu yangu.
Yeah.
Ah.
Dogo Rich ana 100. Oh, Dogo Rich ana 100 bana, hataki nayo.
Wewe unasikiaje? Hiyo mwanzo yakwepa kwa sababu ina maana yeye hawezi saidia mtu ambaye hamjui. Kwa sababu anasema confirm mwanzo. Hawezi msaidia mtu ambaye hamjui.
Oe bana, sisi tunamaliza interview hapa. Kama una parting shot mwanangu fresh, uambie mashabiki zako pale alafu tuondoke mwanangu. Kama kuna kitu unahisi kwamba umesahau kusema pale.
Mimi nasema sukuma dole bado tuko trend, sukuma dole tuko on trend, tujaribu kuisukuma mpaka ifike namba 1 wadau. Bize ndio jina la kazi. Yani it's busy kila mahali, busy busy busy, BIZZE. Yeah.
Nyama sana.
Sure.
Captain Nyota TV number 1 Mombasa.
Naam, lulu ni nadra, lulu ni adimu, lulu ni jiwe lenye thamani kuu.
Na nina imani kwamba katika jamii yako, jamii ya wakazi wa Mombasa, kuna lulu ndani yake. Lakini lulu ni akina nani? Kila mmoja ni lulu ndani ya jamii. Ima unafanya kazi ya kupika, ima wewe ni daktari, ima wewe ni rubani, ama ima wewe ni muuza mitumba, ama pia vile vile unasukuma rukwama. Lakini wakati umefika kuweza kukutambua wewe, kukuthamini wewe, kukushukuru wewe, na mbali ya yote ni kwamba kukuzawadi wewe kama lulu ya jamii. Hivi karibuni tutakuletea usiku wa lulu ya jamii.
We mwanamke, lulu ni yako, usizubae.